Mungu alikuwa ametamka wokovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu alikuwa ametamka baraka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hii sio baraka ilitamkwa wakati huu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Baraka hii ilitamkwa tangia wakati wa Abrahamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio neno la Bwana alikuwa analifuatilia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Bwana atukuzwe.
Amen.
Yaani Mungu alikuwa anafuatilia ile neno lake. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana anaambia Malaki ya kwamba Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani kile Mungu ambacho ameniambia nikuje niseme, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndicho nitasema. Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie mchana wa leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie mchana wa leo. Hili neno Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile ambacho nimeamuru, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndicho ambacho kinatimia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama kweli neno mchana wa leo imeamuru ya kwamba watu wangu watabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakika watu wa Mungu watabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama neno Bwana imeamuru ya kwamba hakika taifa hili itabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambie watu wale watabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya. Kwa nini? Maana Biblia imetuambia kwamba katika Israeli hakuna uganga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna uchawi. Hala ndio maana unapata ya kwamba hata watu wamesifu sana uchawi, wakasifu sana uganga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nikwambie kuna watu hata mtu akiona kamba, haleluya, imecross, Bwana Yesu apewe sifa, mbele zake hawezi vuka hiyo kamba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nikwambie hata mtu akiona panya kwa nyumba yake, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nikwambie panya ile inaitwa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambie hata kama ni mende, Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema ya kwamba hizo ndio vitu ambazo zinakulanga maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mchana wa leo maandiko ituambia kwamba hakuna uchawi, hakuna uganga katika Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba watu wanajilani wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wanajilani wenyewe. Haleluya. Wacha nikwambie kile ambacho kiko ndani ya watu na ni kwa nini wapate ya kwamba saa zingine, wacha nikwambie, tumekuwa ni kama watumwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Saa zingine wacha nikwambie, tumekuwa ni kama wale ambao kweli hata Mungu hajawajua, hata Mungu hajawaokoa. Ni kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata sisi wenyewe tunajilani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata sisi wenyewe tunajilani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nikwambie hata sisi wenyewe tunafanya nini? Ni kwa nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana wacha nikwambie, Biblia inasema ya kwamba yule ambaye anakuja katika jina la Bwana, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule ambaye amekiri jina la Kristo, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno tuambia kwamba ataitwa mbarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui kama wewe unanenea maisha yako ukisema ya kwamba mimi nimebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sijui kama mchana wa leo wewe unanenea nyumba yako ukisema ya kwamba imebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ama wakati wote huwa tunaona laana, huwa tunaona mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama huwa unanenea kazi yako ukisema ya kwamba kazi yangu imebarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama wakati wote tunaona tu hasara. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Balaamu akamwambia Malaki ya kwamba sikukuambia kile kitu ambacho Mungu ameniambia ndio nitasema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana akaendelea akasema ya kwamba hakuna yule ambaye, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule ambaye Mungu amembariki, hakuna mtu ambaye atamlaani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu ndio nataka nikwambia kwamba mchana wa leo, maana tumebarikiwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nikwambie mpendwa, wacha nikwambie kila wakati, haleluya, tusione mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumuone Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kimaana Balaki Balaamu anasema ya kwamba nimeona Israeli, yani nimeona wakiwa mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Yani nimeona wakiwa mbali. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ya kwamba ninawaona wakiwa mbali wakienea. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeona wakienea katika nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wapendwa, acha nikwambia kwamba uko na nafasi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuanza hata kunena mema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuanza kunena mema katika mtoto wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kunena mema katika maisha yako, kunena mema katika makao yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Wapendwa, wacha nikwambie, maana maandiko yanatuambia kwamba hakuna jina lingine ambalo tumepewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutaokolewa nayo. Haleluya, ni jina la Kristo. Hakuna jina lingine, wacha nikwambie. Kwa hivyo kama tunangojea ati ninangojea jambo lingine, hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jina la Yesu. Kwa hivyo hiyo ndio jina ambalo inafaa nichukue. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio mamlaka inafaa nichukue. Hiyo ndio nguvu inafaa nichukue. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Ni kwa nini? Maana neno natuambia kwamba hakuna laana ndani ya Yakobo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Najua kwamba wapendwa, ndani ya Yakobo, ndani ya Israeli, maana tumefanyika Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumefanyika Israeli kupitia Kristo. Haleluya.
Amen.
Kupitia damu ya Kristo, kupitia agano. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefanyika wana wa Yakobo ambao kweli maandiko inasema ya kwamba Yakobo, haleluya, Ibrahim rafiki wa Mungu. Kwa hivyo tumefanyika kuwa wana wa Mungu, tumefanyika kuwa rafiki za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alikuwa watu, nataka niwaambie kwamba wakati mwingine, Bwana Yesu apewe sifa, unajua hata mwovu wakati mwingine anatuchekelea. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati shetani hata anatuchekelea, maana anaona kweli hawa watu ni kama hawajui Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hawajui kile wanaabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndio maana acha nikwambie, ndio maana Biblia inasema ya kwamba, ndio maana inasema ya kwamba tuwe, yani tuwe hodari. Bwana Yesu apewe sifa. Yani hatimaye tuwe hodari. Si Biblia inasema ya kwamba, anasema hatimaye tuwe hodari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wapendwa, nijue ya kwamba hata mtu usipokuwa hodari, hata kwa nyumba yako, kwa mama yako, wacha nikwambie, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ataleta mchezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nikwambie kwako, usipokuwa hodari, watu wataleta mchezo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nao katika wokovu lazima tuwe hodari. Bwana Yesu apewe sifa. Na tusimame katika nafasi, haleluya, kumuita Mungu, maana yeye ndiye Mungu wetu. Wacha nikwambie, wewe ambia Manu aende akaite mtu mwingine mama. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha nikwambie, hata ukimchapa hataondoka kwako, atalia na arudi pale akuite mama. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha nikwambie, hata umpige namna gani, atarudi tu na akuite baba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa hivyo na sisi wapendwa, tuna lazima tukome kwa Bwana, maana ametuahidi baraka. Bwana Yesu apewe sifa.